Yeah, mimi wewe ndio hitaji langu la moyo na kuhitaji kila wakati, na ndio maana tuko hapa.
Mm. Nikwambie kitu,
Yes, babe.
najivunia kuwa na wewe.
Sorry. Kufanya vitendo zaidi ya maneno, babe.
Nafurahi zaidi.
Wow.
Ah, bro. Bro, umefika zamani eti? Bro. Bro. Ah. Vipi tena? Wewe una mawazo, shida nini?
Ah, na kawaida tu.
Kawaida kawaida upo kwenye mawazo.
Si nikwambia muda ule mimi natoka kule ofisini, muda ule tunaongea kwenye simu. Stress hapa muda unajua tena maisha. Niambie.
Safi.
Ngoja kukusikiliza. Naona nimekaa sana hapa.
Ya bro, kama nilivyokuambia kwenye simu, mimi nimekutana na mwanamke kwenye mtandao wa Instagram, nilikuwa na chat naye akaniomba appointment na akaniambia ananipenda, lakini mimi sijamkubali.
Nakutana naye mara moja
Yeah,
na akakwambia nakupenda.
ndio.
Umeshajaribu kufanya uchunguzi kuhusu mwanamke?
Kiukweli sijafanya uchunguzi wowote, kama nilivyokuambia, nimekutana naye kwenye mtandao tu wa Instagram. Sina zanaki hivyo.
Je, maybe labda kuna marafiki zake wote ambao unawajua?
Kuhusu marafiki, kiukweli hapana.
Maana ninavyoamini hamna binadamu ambaye anaweza akawa hana marafiki. Hata kama akiwa hana marafiki lazima atakuwa na rafiki. Kwa hiyo wewe fanya juu chini ujue rafiki yake yoyote yule ambaye anaweza kukupa background yake, kama yeye atashindwa kukwambia jinsi ya maisha yake yalivyo. Na ninachoshukuru sana umekumbuka mimi ni kaka yako.
Ndio.
Umeshikishe swala. Lakini ningependa sana nikutane naye.
Kuhusu swala la kukutana naye, nitafanya juu chini kukutana naye ili mambo yaweze kukaa sawa.
Ya, fanya hivyo. Alafu pia mjomba, nipige simu anakuja.
Mjomba amekuja?
Anakuja. Kwa hiyo atakuwa yuko nje. Sorry. Lakini naenda nikamchukue. Si nikachelewa hapa akafika hapo.
Sawa, haina
Mambo mengi. So, unajua ndo mama tuliyobaki naye.
sawa, haina shida. Kwa hiyo kaka ndo naondoka hivi.
Ya, acha nimwahi, si unajua ndo mama.
Sawa, si tupo bana hapo, tumepoa.
Ah, takuta.
Sister Mariam. Dada.
Na.
Sister, mimi natoka. Mpaka nikajaribu kujiweka sawa.
Sawa, huwahi kurudi kula chakula cha mchana.
Nishikie na kasi maana sitopenda usumbufu kabisa.
Okay, poa. Vipi unaondoka na pikipiki?
Ya, ipo hapo nimeipaki.
Sawa, wewe makini uko njiani.
Sawa.
Halo? Dada Di hapa naongea. Naomba uje hapa nyumbani mara moja na shida na wewe. Karibu. Karibu, pita pako wazi.
Dada Mariam, umeniita, nimetikia wito wako.
Ndiyo, nimekuita. Hivi Bravo, unafahamu kama mimi ni dada yako, si ndio?
Sahihi kabisa ni dada yangu, kwani kuna tatizo lolote?
Juzi nilikaa kimya ili tumpeleke Di hospitalini. Na nashukuru hili jambo lilienda sawa bila tatizo lolote.
Ni kweli tulimpeleka hospitali, alikuwa anaumwa, lakini kwa nini unasema hayo yote?
Bravo, siku ile nilikuuliza kuhusu Di, lakini hukunipa majibu yaliyojitosheleza. Kwa mara nyingine nakuuliza, kati yako wewe na Di kuna nini kinaendelea?
Dada Mariam, kwani una wasiwasi na mimi?
Wasiwasi ni lazima, kwa sababu Di ni ndugu yangu, na isitoshe tatizo lilianzia kwenu. Di alitoka kwenu anakimbia, na siku ile ulivyofika tu hapa, alivyokuona tu akaanza kupiga kelele. Unataka nisiwe na wasiwasi na ndugu yangu, si ndio? Kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Di?
Dada Mariam, mimi kama nilivyokuambia, alitoka nyumbani anakimbia, na ndio kweli naofahamu. Isitoshe wewe ni dada yangu na Dini rafiki yangu mkubwa sana. Kama ningekuwa najua kitu chochote kuhusu Dini, mbona mimi ningekwambia? Mimi sijui kitu chochote zaidi ya Dee kuwa nakumkuta hapa anaumwa, hivyo tu mimi ndo ninachojua kuhusu Dee, lakini nashangaa unakuwa na wasiwasi na mimi.
Kumbuka, dunia ni kijiji, kila kitu kitakuwa hadharani na hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Nilikuitia hilo, tunaweza kuendelea na shughuli zako.
Sawa. Dee yupo ndani?
Atakuwa huko kijiweni.
Sawa, mimi naenda. Toka muda gani uko hapa mwanangu?
Ni muda tu, muda si mrefu kidogo hapo.
Nilikuwa na mawazo mawazo tu. Niambie kaka.
Mawazo yapi tena? Mimi nimekuja kuchukua namba bana. Tuliongea kuhusu swala la namba.
Kumbe ulikuwa serious.
Sasa mimi kwenye swala kama hilo mimi niache kuwa serious kweli, swala la namba.
Sema nini, tuachane na hayo. Unajua nini kaka?
Niambie.
Da. Mnaweza vile dunia nataka kudili na mimi tu basi.
Kivipi? Mbona kama sikuelewi unamaanisha nini?
Leo nilikuwa nimeenda pale kwa Odi. Dada Mariamu alikuwa ameniita pale kwa Odi. Kaniambia kwamba ni kuumwa kwa Dee kila kitu mwanangu, yani mimi Alafu kitu ambacho sio kweli. Nimejaribu kumuelezea lakini hanielewi yani.
Sasa umeona vitu vidogo kama hivyo vinakupa stress sana mawazo. Eh? Wewe ongea na dada D vizuri, sawa? Kama msipoelewana na dada D, nenda kaongee na D mwenyewe. Ataongea na dada yake, huenda mambo yatakuwa sawa, ataelewana.
Alafu kweli mwanangu, nilikuwa sijaliwaza hilo unajua. Kwa hiyo nikienda kuongea na dini ni kila kitu kwa safi safi, yani kila kitu mwaki. Si ndio hivyo mwanangu?
Ukiongea na D, D ataongea na dada yake, wataelewana vizuri kabisa.
Hakika mwanangu.
Vipi sasa?
Safi.
Ya. Heri sana mwanetu. Sema nini? Leo umezingua sana mshikaji wangu leo.
Nimezingua nini mwanangu wakati kila kitu nimekuambia, yani sijakuficha chochote. Kwani nimezingua nini tena?
Msosi, msosi.
Msosi? Ila wewe jamaa wewe. Msosi wapi mwanangu?
Sasa mshikaji wangu, hapo ndo tu unafeli.
Wewe mndani leo ulambi kitu mwanangu. Sema nini, labda nikusindikize tu, lakini humu ndani hamna msosi. Alafu hivyo uzungumzia msosi, unikumbusha sana kuhusu Mariamu unajua.
Wewe unakazana kuomba msamaha, kuomba msamaha. Na kati hapa mtaani kuna mapiskali wengi tu. Hivi unafeli wapi? Eh?
Wachana na hayo mwanangu. Mimi nitaforce sema nini? Nitaforce niende kwa Mariamu nikamwombe msamaha nini, si unaelewa tena?
Bado tu.
Eh, mwanangu, nitaforce nikamwombe msamaha, si unaelewa?
Mapenzi hayalazimishwi siku hizi bana. Unafeli sana mshikaji wangu. Wanaume hatupo hivyo. Ehe, kwa hiyo vipi sasa?
Safi.
Sasa kwenye msosi sasa.
Msosi wapi?
Si ndani au?
Ah, wewe. Hamna msosi humo ndani. Yaani humo ndani hapaingiliki.
Kwa leo unanikazia?
Wewe kama nakusindikiza fresh.
Au sio?
Hakika humo ndani hapaingiliki unajua.
Mshikaji upo hivyo, mambo yanabadilika. Leo unaweza ukaja na mimi hata kwangu pale, ukafanya safi safi ukala.
Ah, wewe acha mambo yako ya msosi hayo. Mimi mwenyewe nimetoka asubuhi, toka nimetoka kina D kule sijafanya chochote humo ndani. Hamna maajabu.
Dadeki. Sasa unajua nini? Twende humo ndani ukanielekezea hata masuala ya msosi basi rafiki yangu.
Ndani wapi humo hapaingiliki wewe? Wewe kama nini, mimi nakusindikiza fresh, lakini humo ndani hapaingiliki.
Ah, mwanangu hujafanya fair bana. Yaani leo mimi ninakuja leo unaanza kuniambia kwamba unanisindikiza.
Wewe twende bana, hapaingiliki humo ndani. Kama nakusindikiza fresh, lakini humo ndani a a.
Ah, mwanangu leo umenisikitisha sana. Sio kawaida yako.
Wewe wapi? Wewe unataka kanitangaze nini kwamba sipajui?
Ah.
Wewe nikupeleke utaenda kunitangaza.
Wewe utakuja tu kwangu, hapo lazima niwaambie hata masela unazingua sana.
Wapi na wewe, acha mambo yako ya sanaa.
Nishakwambia wanaume waga hatupo hivyo, sometimes unakuwa una fail sana.
Kweli wapi? Twende nikutoe bana.
Twende.
Ah, Mkongo. Udade kuko na wewe Mkongo.
Niko na mkongo bana.
Kama kawa.
Kama kawa tu.
Kindalo.
Ah.
Akikofia safi kabisa.
Ah, hiki ni kimoja.
Wapi sasa?
Ah, si nimetoka kwa huyu msela naye amenipausha hata masuala ya msosi hamna, anazingua sana. Siku hizi mshikaji wetu anafeli huyu.
Eti mwanangu anakuja kwenye msosi. Humu ndani kuna msosi gani? Mimi mwenyewe unaelewa ninaishi tu mwenyewe. Anko kashatembea huko mwanangu. Kaka ndo kama hivyo ndo unaelewa yuko mbali mbali.
Ngoja.
Lafi.
Hapo mshikaji wangu nilipata taarifa zako tu. Pata taarifa zako, sema mimi nilikuwa naumwa mkono, nauguza uguza huu mkono, nilipata ajali.
Ah, hiyo nilisikia.
Umeona bana?
Sema si unajua vi maswala vingi ko. Haikaa kismart sana. Mengi. Sema pole sana mwanangu.
Nashukuru Mungu sasa hivi nimepona pona. Okay. Hata usiwaze kuhusu hilo. Sio mwanetu leo kazingua sana huyu. Unaona bana? Masuala ya msosi hapa leo kanipausha, nimekuja ndo hivyo. Mimi hata niwaache tu hapa mwenyewe na stori zenu. Huyu ana chochote, hawezi akakupa hata msosi huyu, anakupausha tu.
Mwanangu wewe nenda tu kwanza ushaniuzi mpaka hapo.
Very sana.
Mkongo!
Ah, nitelekeze bana.
Umepata msosi nyumbani?
Mshikaji upo hivyo.
Lafi tu koga.
Niambie kaka.
Ah, fresh sema nilikuwa nataka tuongee kidogo ili nikuelezee kuna masuala fulani naona kama hayapo sawa.
Walivyotuingia ndani basi.
Wapi?
Ah, mwanangu nimekaa kinamna sana hapa, niko alone sana.
Tena kama kinyonge.
Kama nimekaa alone.
Au vipi? Pia basi Mkongo.
Dada, samahani.
Bila samahani.
Shikamoo. Mimi dada ni mgeni hapa, nimetokea mkoani kijijini. Wakati natoka kule nilikuwa nawasiliana vizuri tu na mpenzi wangu dada. Nilikuwa nimeaidiana na mpenzi wangu kuja huku ambaye nilikuwa ninakaa naye huko kijijini. Akawa amenitumia nauli nikawa nimekuja. Nilipofika hapa nampigia simu yake haipatikani dada yangu. Na mimi huku ni mgeni, sina mwenyeji yoyote dada yangu. Nilikuwa naomba unisaidie dada. Sina ndugu, sina mtu yoyote ambaye naweza nikaenda kwake nikaishi nikakaa naye akanipokea dada yangu. Hapa nilipo sina pa kwenda, na mwenyeji wangu ndio hivyo, simu yake haipokei, hapatikani kila ninapojaribu kupiga. Nilikuwa naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako dadangu, nisaidie angalau kwa usiku mmoja tu dadangu, nakuomba nisaidie, nisaidie dadangu, nisaidie angalau nihifadhi dadangu, kwa kesho tu mimi nitaweza kuondoka. Nisaidie dadangu, nakuomba.
Okay basi, nakuomba usimame, usipige magoti. Ni njiani. Mimi nitakupa msaada, nitakusaidia. Ulale nyumbani kwa usiku wa leo, maana pale nyumbani naishi mimi na mdogo wangu tu.
Asante sana dadangu, asante. Mungu akubariki. Asante dada, asante, asante sana.
Basi nyanyuka. Kwa hiyo nitakupa msaada ukalale kwa usiku wa leo, ili kesho tukiamka tujue nini kitaendelea.
Asante dada, Mungu akubariki. Nashukuru sana kwa huruma yako dada, asante.
Karibu. Na twende nyumbani.